Waziri wa mambo ya nje Antony Blinken anazidisha juhudi kuhusu hali ilivyo nchini Afghanistan kwa kukutana na waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Heiko Maas katika kituo cha anga cha Ramstein nchini Ujerumani. Blinken alikiri kwamba ndege za kukodisha za kuwabeba Wamarekani na familia zao pamoja na raia wa Afghanistan walio katika hatari kuondoka nchini humo zimekwama katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mazar-i-Sharif nchini Afghanistan.
As of now, the Taliban are not permitting the charter flights to depart.
Kuanzia sasa Taliban hawaruhusu ndege za kukodisha kuondoka.
They claim that some of the passengers do not have the required documentation.
Wanadai kwamba baadhi ya abiria hawana nyaraka zinazohitajika, wakati kuna viwango kwa kile ambacho tunaweza kukifanya bila ya kuwa na wanajeshi huko, bila ya kuwepo kwa taratibu za kawaida za usalama kwenye uwanja wa ndege.
While there are limits to what we can do without personnel on the ground, without an airport, normal security procedures, while there are limits to what we can do without personnel on the ground, without an airport, normal security procedures in place, we are working to do everything in our power to support those flights, to get them off the ground.
Tunafanya kwa kadri ya uwezo wetu kusaidia ndege hizo kufanikiwa kuondoka.
Ujerumani imekuwa ni kituo kikuu cha muda kwa Wamarekani na raia wa Afghanistan wanaohamishwa tangu Taliban ichukue madaraka huko Kabul katikati ya mwezi Agosti. Akiulizwa jinsi Marekani na Ujerumani wanavyokabiliana na serikali mpya ya muda ya Afghanistan ambaye waziri wake wa mambo ya ndani anatafutwa na idara ya upelelezi ya Marekani, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Heiko Maas alisema hawana imani na serikali ya muda ya Taliban, lakini ameongeza kwamba ataongea nao.
Die Nachrichten, die uns gestern Abend aus Afghanistan erreicht haben, nicht optimistisch. Wir Bisher direkt mit den Taliban gesprochen.
Tuliwahi kuwa na mazungumzo ya moja kwa moja na Taliban.
An der Tat, wenn wir das nicht täten, wäre es auch nicht möglich gewesen, deutsche Staatsbürger, Ortskräfte oder sonstige vulnerable Personengruppen aus Afghanistan herauszubringen.
Mpaka hivi sasa, kama hatujafanya hivyo, tusingeweza kuyaondoa makundi yaliyo katika mazingira hatari, Wajerumani raia wa Afghanistan kuondoka kule Afghanistan.
Wir haben nach wie vor noch deutsche Staatsbürger in Afghanistan.
Bado tuna raia wa Ujerumani nchini Afghanistan, lakini hatuna uwakilishi wowote wa kidiplomasia mjini Kabul.
Wir haben aber keine diplomatische Repräsentanz mehr in Kabul.
Kwa hiyo ili kuwaondoa raia hao wa Ujerumani, tunahitaji kuwa na watu wa kuzungumza nao huko.
Das heißt, wir sind darauf angewiesen, dass die weiteren
Mapema Jumatano, Blinken alikutana katika kituo cha jeshi na wanajeshi wa Marekani na wakimbizi wa Afghanistan waliokuwa wakisubiri kupanda ndege kuja Marekani. Blinken aliwaambia kwamba Wamarekani wengi wana hamu kubwa ya kuwakaribisha kwao. Mkimbizi mmoja wa Afghanistan ambaye hakutaka kutaja jina lake amesema kuna mengi ambayo hayana uhakika.
Yeah, first we're gonna land in DC.
Kwanza tutafika DC. Kwa hiyo kuna utaratibu utakaofanyika kuchukuliwa alama za vidole na mambo mengine. Haya yakikamilika na kila kitu kingine, watatupeleka kwenye kambi na hatujui wapi, kwa sababu ni juu yao kuamua.
Wakati baadhi ya raia wa Afghanistan wakijitayarisha kuanza maisha mapya nje ya nchi, wanawake wachache wa Afghanistan waliandamana tena mjini Kabul jana Jumatano kufuatia tangazo lililotolewa na serikali ya muda ya Taliban yenye msimamo mkali ya wanaume watupu. Khadija Riami, VOA, Washington.